Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa katika Kristo. Basi siku ya leo tumepata tena nafasi kabla hatujaingia mwaka 2026, tukiwa mwaka huu ambapo 2025 tunasubiria mwaka 2026 ili tuweze kuingia mwaka mwingine mpya. Lakini katikati ya hii hatua ambayo tunayoiendea baada ya masaa machache, kuna maadui wengi wanazunguka katika maisha ya watu, kuna watesi wengi wanazunguka katika maisha ya watu. Kuzimu kule wanahitaji damu, wanahitaji vitu, wanahitaji nyama, wanahitaji nyama za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni namna gani tunavyompinga huyu adui ili asiweze kutuingia katika maisha yetu na kuleta maafa katika maisha yetu? Nitakusomea kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wake wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii Luka sura ya 10 na mstari wake wa 19 tutajifunza mambo mawili mazuri na makuu sana ambayo unatakiwa kuyajua ili uweze kumshinda huyu adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakusomea kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wake wa 19. Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama hapa tumepewa mamlaka ya kumkanyaga adui, tumepewa amri ya kumkanyaga adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoishi, unapokwenda, unapokanyaga hatua moja kwenda nyingine, ni hatua ya kuweza kumkanyaga yule shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotaka kuvuka mwaka 2025 kuvuka kwenda mwaka 2026, ni lazima umkanyage adui. Asubiri kwanza wewe uvuke, ndipo utakapoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapambano ya adui baina yako wewe na adui ni lazima uyasitishe wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio kwa maana umepewa mamlaka. Mamlaka uliopewa inatosha kumkanyaga adui na adui akatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka aliyokupa Mungu ya kuweza kumkanyaga adui, adui hawezi kunyanyuka kwa sababu tayari Mungu yupo pamoja na wewe na ni ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika andiko hili tunaweza tukajifunza mambo mawili makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko hili lina mambo mawili. Jambo la kwanza ni amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la pili ni adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi vitu viwili unatakiwa kuvielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri ni sheria au maagizo yanayotolewa na mamlaka ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri ni sheria au maagizo yanayotolewa na mamlaka ya juu na ni lazima ifatwe bila kupingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hii ni amri iliyotoka kwa Mungu, na amri iliyotoka kwa Mungu haiwezi kupingwa na mtu wa aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho kitu ambacho tunachojivunia wanadamu, kwamba amri iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu haiwezi kupingwa na mtu wa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiitumia vizuri ile amri uliopewa, Mungu lazima atakupa ushindi wa kuweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, kuvuka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, kuvuka mwezi mmoja kwenda mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona mfano wa amri katika kile kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wake wa 35 ambayo inasema, Yesu akamkemea akasema, fumba kinywa mtoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni wakati ule Yesu alipokuwa anamkemea yule pepo, anapotoa amri ya kumtoa yule pepo aliyekuwa amemwingia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kauli aliyoitumia pale, maneno aliyoyatumia pale ni amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kuwa na amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kuwa na amri katika maombi yako kwamba adui usinifuate, adui wa pembeni, wale Maamalek wasiweze kukufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kuwa na amri ya kuwastopisha adui wote, Maamaleki wote Katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la pili tunalojifunza katika andiko hili la Luka sura ya 10 na mstari wake wa 19 ni adui. Tuangalie adui ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Adui ni mtu au anaweza akawa roho au nguvu inayopinga au kushambulia au kuzuia kusudi la Mungu na maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe adui inaweza ikawa ni mtu. Adui anaweza akawa ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au inaweza ikawa ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Au inaweza ikawa ni nguvu fulani ambayo inayokutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo anaweza akawa ni adui, na huyu adui tumepewa mamlaka ya kumseta katika miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiangalia mfano wa adui hapa tunaona katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 10 na mstari wake wa 36. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuambia adui wa mtu watakuwa adui wa mtu watakuwa watu wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe adui hatoki mbali. Adui hatoki mbali katika maisha yako. Yawezekana hapo hapo nyumbani ulipo kuna adui, yawezekana hapo hapo kazini ulipo kuna adui, yawezekana hapo hapo ulipo katika kazi yako, katika ofisi yako kuna adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui hawezi kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui hawezi akatoka Marekani akaja hapa akakuzuru wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui anatoka karibu na wewe, na adui ni lazima kwanza akujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna liroho linataka kukuingia, liroho la zinaa linataka kukuingia katika maisha yako, ni lazima kwanza litachunguza, je, ili hekalu ambalo naloenda kuliingia, je, hili hekalu lipo namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hekalu ni safi linamtumikia Mungu, na akikuta kama lile hekalu ni safi linamtumikia Mungu, hawezi kuingia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaangalia hii amri na mamlaka ya kukanyaga adui alitoa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii amri na mamlaka ya kukanyaga adui alitoa nani? Hii amri na mamlaka alitoa Yesu mwenyewe. Ukisoma kile kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na mstari wake wa 9 mpaka wa 11 utakutana na hii habari ambayo inayosema Yesu alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe Yesu alipokirimiwa lile jina lipitalo majina yote, ina maana alipewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ukiendelea tena mbele kidogo anasema ili kwa jina lake Yesu kila goti lipigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kila goti litapigwa kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea mbele kidogo utaona hapa anasema na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo Bwana ni Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kila ulimi lazima ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa unamkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yatakuwa katika sehemu iliyokuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaangalia jambo lingine ambalo ni kwa nini ilikuwa ni kukanyaga na sio kushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni kukanyaga na sio kushika. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu miguu ndiyo inayomsogeza mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kufika katika sehemu fulani, ni lazima upige hatua ili uweze kufikia pale ile sehemu uliyokuwa unahitaji. Na unapopiga hatua, ile hatua yako kama imefungwa na huyu adui, umepewa mamlaka ya kumkanyaga huyu adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio kwa maana ukisoma kile kitabu cha Cha Mathayo hapa anakuambia adui hatoki mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui yako hatoki mbali. Kwa hiyo unapaswa kumwendea adui zako kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukanyaga ni ishara ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukanyaga ni ishara ya ushindi wa kumtoka adui au kumkimbia adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nakuambia kukanyaga au kupiga hatua moja ni ushindi wa kuweza kumtoka adui? Kwa sababu ukisoma katika ile Zaburi ya 110 sura ya kwanza, 110 sura ya kwanza inasema, Biblia inasema nitakapofanya adui, nitamfanya adui zako, nitawafanya adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakapofanya adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atamfanya yule adui ambaye anayekuzongazonga, atamfanya yule Amaleki ambaye anayekuzongazonga awe chini ya miguu yako, na wewe umepewa mamlaka ya kumkanyaga adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile mamlaka ulioipewa ndio unayotakiwa kuitumia kwa wakati ule ambao adui anapokufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kuingia katika maombi ya kuweza kumkanyaga huyo adui ili asiweze kufurukuta, ili asiweze kuingia katika maisha yako, azuru maisha yako. Ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 105 utakuta pale ameandika kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo kumbe miguu pia ina taa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na taa hiyo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomwendea yule adui, kuna watu ambao hawamuoni yule adui, lakini wewe miguu yako imefungwa taa. Bwana Yesu asifiwe sana. Miguu yako imefungwa taa. Bwana Yesu asifiwe sana. Taa ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huu mstari hapa anasema katika hii Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 na mstari wake wa 105 anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo kumbe miguu yetu sisi imefungwa taa ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa kumwendea adui. Ni lazima umwendee adui kwa sababu tayari umeshapewa mamlaka katika miguu yako kumkanyaga yule adui na hatoinuka tena katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno analotamka Bwana ni taa ya miguu yetu, kutupiganisha au kutuondoa katika yule adui ambaye anayetuzongazonga katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika masomo haya ambayo yanayokujia kila siku, na hapo ndipo mwisho wa somo letu la siku ya leo, tafakari yetu fupi ya siku ya leo. Ni kuombe tu mpendwa mtizamaji ambaye unayetizama kwa wakati huu, ukaribie kabisa pale katika ile akaunti yangu ya YouTube na uweze kusubscribe pale, ili tuweze kujifunza zaidi na zaidi, na Mungu atakupa wepesi wa kuweza kufumbua vile vitu ambavyo ulikuwa hauwezi kuvifumbua katika maisha yako kwa maombi na kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwa sana wakati mwingine, na nakutakia heri ya mwaka mpya. Pambana ili uweze kumshinda adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bye bye.